Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminwe kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wapenzi ndugu mliohudhuria katika kongamano hili la mawaidha na dua ambalo limeandaliwa na taasisi ya Islaha Islamic Foundation, wamiliki wa vituo vya dua vya Islaha Islamic Dua Center yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Sherufu Shamba maarufu Ilala Bungoni. Tupo katika ziara yetu, miongoni mwa ziara zetu za kawaida za kila mwaka. Huwa tunateua mikoa mitano ama sita, tunatembea katika mikoa hiyo kwa dhamira ya kwenda kufikisha ujumbe wa Uislamu, kwenda kutangaza bidhaa bora kuliko bidhaa zote duniani, nayo ni bidhaa ya Uislamu. Uislamu kama zilivyo dini zingine unakompiti katika dunia hii na unahitaji kutangazwa ili watu wajue thamani na ubora wake. Kuna baadhi ya watu wasioutakia kheri Uislamu wanauzungumza vibaya Uislamu kwa malengo Uislamu usije ukapata makundi ya kuuamini, na kila mmoja anatoa mafundisho yake katika kuusema vibaya Uislamu, na wengine wakiamini kwamba Uislamu sio dini ya Mwenyezi Mungu iliyopangwa kwa ajili ya wanadamu kuishi kwayo. Nataka niwape mfano mmoja. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kule mjini Mbeya kuna mchungaji mmoja ana trendi sana. Trending yake yeye ni kuisoma Qur'ani na kuwaelimisha wasio Waislamu, kwa maana kundi analoliongoza la Wakristo wawatazame Waislamu. Wakati anahubiri mafundisho yale na klipu mbalimbali zinatokea, Waislamu walihisi kama yule bwana lengo lake ni kuutangaza Uislamu, ubora wake katika nyumba za ibada, kwa maana ya kanisani kwake. Na wako baadhi ya Waislamu tena wasemaji walizitumia klipu zake kwenda kuonesha kwamba huko Mbeya kuna mchungaji anauzungumza vizuri Uislamu na kwamba kanisa lake muda sio mrefu atasilimu. Lakini siku chache zimepita, amekaa studio kuelezea historia yake. Baada ya kufanikiwa kuwa na majority ya watu na watu kumuona anaujua Uislamu na kusoma baadhi ya aya kwa matini ya Kiarabu, hata kama matini yenyewe ya hovyo hovyo, lakini madhali anasoma baadhi ya aya kwa matini ya Kiarabu, baadhi ya watu walipokwenda kumwamini na kuona kwamba anafundisha mafundisho mazuri, sasa ametoka hadharani na kuonyesha lile lengo alilolificha nyuma katika kufundisha alichokuwa akikifundisha. Maelezo yake ya mwisho anasema, Yeye alikuwa imamu wa msikiti. Leo nimesoma klipu moja, nilikuwa natazama video yake YouTube, anasema yeye alikuwa imamu wa msikiti. Amefanya kazi kubwa sana ya kuwaswalisha Waislamu na kuwafundisha Waislamu, lakini siku moja alitokewa na Yesu Kristo akamwambia, acha Uislamu, twende ukawe nabii, twende ukaongoke. Akauacha Uislamu na hivi sasa ni mtume na nabii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vitu kama hivi, wewe ambaye huangalii mitandao ya kijamii, wewe ambaye una simu ya kiswaswadu, una kisimu chako cha batani, hakina YouTube, hakina Instagram, hakina Facebook, hakina TikTok, madhara yake huwezi kuyajua. Wewe ambaye kisimu chako kiswaswadu kina batani pale za kubonyeza bonyeza kama punje za mahindi, huwezi kuona madhara ya hiki ninachokisema. Lakini huyu anafanya haya anayajua. Vijana wengi wanaochipukia leo, akinunua simu hatamani kuwa na simu ya kiswaswadu, anataka awe na simu ya smartphone, kwa sababu ana mambo mawili anapata. La kwanza, atapiga picha za kwake binafsi, ataziposti katika mitandao ya kijamii, watamjua yeye nani, yuko wapi na anafanya nini. Atapata marafiki wapya kutoka maeneo mbalimbali. Lakini la pili, atajua mengi yanayoendelea duniani ambayo hapa Ikungi hawezi kuyaona, lakini akiwa kwenye mtandao wa kijamii atayapata ya Facebook, ya Facebook atayapata Dar es Salaam, Ulaya, Marekani, kila anachokitaka atakiona. Mfano hai, kuna tukio limetokea jana. Rais Joe Biden, rais wa Marekani, jana alijikwaa na akaanguka, na wakati anaamka akaanguka tena. Kitendo kile cha kuanguka ndani ya dakika 5, dunia nzima wameona rais wa Marekani ameanguka. Na hiki ndicho vijana wanataka kuona. Simu ya smartphone ni kama kisu. Ukikitumia kwa halali utakula nyama nzuri, na ukikitumia kwa haramu utakula vitu vibaya. Smartphone ina madhara upande mmoja na smartphone ina faida upande mmoja. Sasa vijana wenu wanaokuwa leo hawapendi viswaswadu, atafanya kila awezalo, atalimiza vibarua, atauza mpunga, atauza alizeti, atauza kitunguu, atafanya kazi katika masoko, atafanya kazi katika mastendi. Mwisho wa siku anatafuta 120,000, anatafuta 80,000, awe na angalau na tekino ya shilingi 80,000, aingie katika mitandao ya kijamii. Hata kama picha itatoka kinyume na alivyo, lakini yako atakayoyaona kwenye mitandao ya wengine. Nataka nikuhakikishie, wasio Waislamu, maadui wa Uislamu, wanausema vibaya Uislamu, na njia pekee ya kuonesha hivyo unavyozungumzwa Uislamu sivyo, badala yake Uislamu uko hivi, ni jukumu letu sisi Waislamu kusimama kuutangaza. Ndiyo maana tunatumia gharama, tunatumia muda, tunatumia mali kuhakikisha kwamba dini inatangazwa. Mkutano huu tunaofanya Ikungi, hatukuja kuufanya kwa lengo la kufaidika kiuchumi, kwa sababu tunaamini wakazi wake wengi uchumi wao ni mdogo. Hakuna ambacho tutakipata kutoka kwenu zaidi ya kuwa tumekuja kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu biamwali wa anfusi, kwa mali na nafsi. Mpaka mnauona mkutano huu unasimama leo, umeshatumia milioni 3.5 za Kitanzania. Sio mtaji wa biashara huo, sio mtaji wa biashara. Milioni 3.500,000 sio mtaji wa biashara. Lakini mimi nimeamua tuziweke Ikungi, watu wasikilize dini. Jana Wakati natoa pesa kwa ajili ya posho za kusafiri na kuweka mafuta gari, nilikuwa na 2,200,000. Hiyo nje ya hizi milioni 3 nazokutajia. Yaani mpaka nalala nilikuwa na 400,000. Ili kila mtu apate posho, mafuta ya magari, posho za majumbani za watu, ili mradi tufike hapa tutangaze dini. Tunayafanya haya kwa sababu tunataka dini ifahamike, watu waujue Uislamu. Watu wanausema Uislamu kinyume nyume, ambavyo hauko hivyo Uislamu. Na hiyo ndio inapelekea kwa watu kuzungumza vibaya Uislamu, mpaka baadhi ya Waislamu wenyewe wanauchukia Waislamu. Leo mabinti wengi wa Kiislamu wanauchukia Uislamu kwa vitendo, japo wamebaki na majina ya Kiislamu. Unamuona binti wa Kiislamu anatembea nusu uchi, amevaa mavazi ya uchi. Huyu amebaki na jina la Kiislamu, lakini anauchukia Uislamu. Na leo mastaa wengi huko mtaani wanatembea uchi. Mabinti wa Kiislamu huko mtaani wanatembea uchi. Na wanafanya hivyo kwa sababu hawajui thamani ya Uislamu. Wamefundishwa vibaya juu ya kujua Uislamu. Mtoto wa Kiislamu anaona shida kuvaa baibui. Mtoto wa Kiislamu anaona shida kuweka shungi. Mtoto wa Kiislamu anaona shida kuvaa nikabu au hijabu, kwa sababu kafundishwa ujinga. Anadanganywa kwamba akitembea uchi akaonyesha shepu yake ya mwili ndio atakuwa mtoto wa kisasa. Kumbe mpumbavu aliyepitwa na wakati. Mtoto wa kike unapowekwa uchi, anayekuweka uchi anakudhalilisha. Leo wanawake wamekuwa kama lebo ya matangazo. Wanawake wengi leo wamekuwa bango la matangazo. Mtu akitaka kuuza sigara lazima akaonyeshe makalio na matiti na mapaja ya mwanamke. Unajiuliza swali, mtoto wa kike kuwekwa mapaja wazi, mtoto wa kike kuwekwa makalio yaliyotepeta, mtoto wa kike kuwekwa matiti wazi, kuna mahusiano gani na kuvuta sigara? Yaani tangazo la sigara, aliyewekwa uchi binti, unajiuliza maswali, handasi ya sigara na mapaja na uchi wa mwanamke vina mahusiano gani? Hii ni vita ya fikra. Watu wa magharibi wameandaa system ya kuwafanya Waislamu wasijitambue. Na wako watoto wengi wa Kiislamu, mabinti hawajitambui, wanatembea kama wanyama. Kama hawatapatikana watu wa kuwaelimisha, kama hawatapatikana watu wa kulingania, kama hawatapatikana watu wa kuwakumbusha, umma unaenda kuangamia, hali inaenda kuwa mbaya. Ndiyo maana tunalazimika kutembea kwa gharama zetu, kwa muda wetu na kwa mali zetu kuhakikisha dini inasonga mbele na watu wanaijua haki. Kwa hiyo wewe ambaye umekuja hapa kutusikiliza, na wewe ndugu yetu wa Ikungi, mimi nataka nikuambie, sisi tumekuja kukusaidia wewe na wala sio wewe kutusaidia sisi, kwa sababu tutakachotumia ni kikubwa zaidi ambacho wewe huwezi kukigharamia. Nakupa tu mfano mmoja. Mimi nilipofika hapa mjini nilimuuliza bodaboda mmoja, gesti nzuri hapa kuliko zote iko wapi? Akaniambia inaitwa Misri. Nimeenda pale chumba 25,000. Imagine tunakaa chumba cha 25,000. Timu yangu tumekuja watu 10. Hapa walikuwepo 4, jumla 14. Ukifanya 20,000 kwa siku ni 200,000. Ukiongeza na wale watu 4 ni 80,000. Kwa hiyo ni 280,000. Tukikaa hapa siku 10 ni 1,800,000. Hiyo ni kulala tu, hatujakula. Huna utakachokutupa wewe. Sisi tunakuja kukusaidia wewe. Lengo letu sisi wewe ujue dini yako. Sasa tutashangaa wewe kama huwezi kutoka nyumbani kuja hapa kusikiliza maneno ya Mungu. Yaani tutakushangaa na tutasimama na wewe kwa Mwenyezi Mungu kwamba hukutupa ushirikiano hata pale sisi tulipokusaidia na kukuweka katika mazingira mazuri. Sisi tutamwambia Mungu. Ndugu zangu, nataka niwaambie hali ya umma ni mbovu.
Leo vijana wa Kiislamu wanaojiita mastaa wamebadili jinsia, wamekuwa mabinti. Unamkuta mtoto wa Kiislamu mwanamume katoga hereni, amevaa mikufu 6. Unajiuliza, ukimshika makalio ukambonyeza atapigana? Mtoto wa Kiislamu, mtoto wa kiume, unatoga hereni, unavaa mkufu, watu wakikutomasa makalio utapigana? We mwenyewe umejiweka katika mazingira tata. Manake unawaambia watu we shoga, kwa sababu haiwezekani mtoto wa kiume utoge hereni. Mtoto wa kiume unavaaje mkufu? Unataka kutuonyesha we shoga. Chakula cha watu ubwabwa. Ndugu zangu, wasipopatikana viongozi wa dini wa kufundisha hali ya kitabia na kuelekeza jamii juu ya kumhofu Mwenyezi Mungu, hali ni mbaya. Ndiyo maana tunatembea kufanya kazi hii. Tunaamini sisi tunatekeleza wajibu wetu na Mwenyezi Mungu anatushuhudia. Inachobaki ni nyinyi kupokea lile tunalolileta. Sisi tumena.